Mahasimu wawili leo wamekutana bwana. Wote ni wasanii wa Bongo Movie of course, si ndio? Mmoja ni wa kike anaitwa Lulu Diva, Divana mwenyewe kabisa, na mwingine anaitwa Hemedi PhD. Of course hawa wamekuwa katika hizi siku mbili tatu wamekuwa kwenye quarrels za hapa na pale, wakijibishana maneno mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo wakati wamekutanishwa mahasimu hawa wawili, Lulu Diva pamoja na Hemedi PhD wamekutanishwa kwenye moja kati ya utambulisho wa tamthilia moja ambayo inakuja na inasemekana ni moja kati ya tamthilia kali sana kuwahi kutokea hapa mipaka ya plus 255 Bongo Tanzania. Na tamthilia hii itaitwa Nice to Meet You, ambapo pia Hemedi PhD atacheza katika uhusika mkuu na atatumia jina la Simon, lakini pia kwa upande wa Lulu Diva atacheza uhusika ambao atatumia jina la Belinda, ambapo pia itaanza kuruka kupitia kingamuzi cha Star Times. Sasa baada ya wawili hawa kukutana pale kwenye press kwa ajili ya kutambulisha tu kwamba tutegemee hivi karibuni kupata hii tamthilia bana, mambo yameenda ndivyo sivyo. Umeona wawili hawa wamekutana tena wakaanza kupigizana kelele pale mbele ya vyombo vya habari, kupigizana kelele mbele ya watu ambao walikuwepo, mbele ya bosi ambaye pia ameweka bajeti mezani kwa ajili ya kuandaa tamthilia hii, na kuonekana kama tarehe ya Hemedi kwa ajili ya kufanya presi ilikuwa ni tarehe ya leo, lakini kwa upande wa tarehe ya Lulu Diva ilikuwa ni siku nyingine. Lakini kwa upande wa meneja yeye au mwandaaji wa tamthilia hii, yeye akawakutanisha siku moja ambapo wao wanafahamu kabisa hawapatani. Umeona? So zimekuwa zikitembea video mbalimbali zikimuonesha Lulu Diva akionesha, mwanzoni ilikuwa video ambayo ikimuonesha Lulu Diva akionesha kwamba yeye ni crush wa Hemedi PhD, na baadaye Hemedi PhD akairepost kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram na akaelezea ambavyo yeye hamkubali kabisa Lulu Diva. Umeona? Na akafika stage ya kumuita Joyce wowowo. Umeona? Jina fulani hivi ambalo Lulu Diva of course hakulipendelea. Umeona? Sasa baada ya kukutana kwenye hii press bana, mambo yameenda ndivyo sivyo, kurushiana maneno hapa mpaka ikafika stage Lulu Diva akataka kuondoka kwenye press ile, na baada ya hapo akabembelezwa na mwandaaji wa tamthilia hii ya Nice to Meet You, na baadaye akarudi. Lakini baada ya hapo tena Hemedi PhD akaona mimi siwezi nikaendelea kukaa hapa kwenye press ile hali namuona mtu ambaye nina uhasama naye na siwezi nikafanya hii au siwezi nikaendelea kushuti Nice to Meet You tamthilia kwa sababu na shuti na mtu au naigiza na mtu au nafanya kazi na mtu ambaye sijawahi kupatana naye kabisa kwenye maisha yangu. So ikampelekea Hemedi PhD pia na yeye kuondoka katika press hiyo na mambo mengine yakaendelea. Lakini pia Lulu Diva na yeye akaona hawezi hata kuzungumza chochote, na hii ni issue ambayo pia inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii hapa Tanzania ikiwahusisha hawa waigizaji wawili. Wengi wanaenda mbali, wanawaza labda ni kiki kwa ajili ya hii tamthilia, lakini wengine wanaona ni kweli kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya maneno yanayozungumziwa au Hemedi anayoyaongea inakuwa sio masiara, yani inakuwa ni ukweli. Lakini pia the same kwa Lulu Diva, naye kuna maneno anaongea inaonekana kabisa sio masiara, ni ukweli kabisa, si ndio? So naitwa Monny Msaraf, karibu sana, endelea kusubscribe YouTube channel yangu ni Monny Msaraf, bonyeza hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, turn on notification endapo taarifa zozote za kiburudani, siasa, michezo na kadhalika utazipata hapa ndani ya Monny Msaraf, si ndio? Yeah, I'm out.